Na mabraza waoga bado wapo kibao,
Brother Fido, Gentries
weusi wako hapo tauni miaka mingi hawaonekani.
Since day one.
Sasa wenyewe wakifa Arusha itabaki nani tena?
Mbona kama imenileta sana.
Music ni adui yako mkubwa mbaya, hujui?
Unakaa kinamna gani mtu anakaa au kibaka tu.
Je, kumuona braza wote wa Arusha ambaye yuko Bongo kule.
Yes. Ladies and gentlemen, how do you feel now? I hope you are so good. Au vipi? I'm so happy to invite you on biggest show Kiswahili TV. Au vipi? Ndo maunyama yote yanafanyika ya kiburudani. Na channel ambayo unaitazama kama kawa kama dawa ni Kiswahili TV ikiwa inatokea moja kwa moja Arusha Tanzania, ndo maskani yetu yalipo. Au vipi? Mimi naitwa Nelly. Nel IOTZ ndo jina ambalo natumia Instagram kwenye ule mji bana, nina mtaa wangu pale. So unaweza ukanifollow alafu mimi nitakufollow back na tutakuwa marafiki na itasound tu mzuka. Nel IOTZ ya E N E E L L Y alafu TZ inakuwa imekaa poa kinoma noma. Alafu pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata notification ya interviews mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea. Au vipi? Na leo niko na moja kati ya wasanii wakali ambao wamemaintain kwa muda mrefu kwenye game ya Arusha. Huyu jamaa anaimba na ana nyimbo zake kali sana, ni hitmaker wa ngoma kama Kilo au vipi, Chuga kama Paris na ngoma nyingine kali ambazo alishawahi kuzifanya. Guess what? He known as Magga V. He's in the building right now. E bana fresh, kama ambavyo nimekuambia kwamba leo tuko na Magga V kwenye exclusive interview kupitia hapa channel namba moja ya burudani Kiswahili TV, na tayari niko naye. Vipi? Memeni Magga V, what's popping?
Jila ka upepo kidogo, kahewa kidogo, kaamani kidogo, kachakula kidogo, mama kidogo.
Yes. Bana, ni moja kati ya slogan ya Kinyamwezi sana ambayo unatembea nayo, nimekuwa nikiona kwenye magrupu mbalimbali. Hebu tuambie hii ni nyimbo au ni swaga ilikuja namna gani vipi?
E bana, mimi nakuwaga ni creator wa maslogan, watu wanajua nimeanza game yangu pia. Kuna kuwaga na misemo inanisindikiza, mengine inakuwaga naweka kwenye logo, mengine inakuwaga inaendelea tu duniani. Misemo mingi sana nimeitengeneza na imehiti pia, imeenda sehemu mbalimbali. Labda hata nikianza kukuorozeshea moja ya misemo yangu mingine pengine hata hujui kama ni yangu na imeenda viral. Kuna Yente Kente ni misemo ambayo imetoka katika ulimwengu wangu. Kuna Ikatai ulimwengu wangu. Kuna Chuga kama Paris ulimwengu wangu. Kuna Ujila yo Jijo Shekera Shekera ulimwengu wangu. Kuna misemo mingi tu na imeenda viral of course.
Bana, Haikatai ilikuwa mpaka slogan za baadhi ya redio mjini. Yente tunafahamu vile ambavyo ilikuwa ni kubwa. So utaona vile ambavyo tuko na msanii ambaye ni so creative, lakini pia kwa upande wa kutupia ni Mnyamwezi kinoma, hajawahi kuwa na show ndogo kwenye masuala ya mavazi. Bana, nani ambaye huwa anakuinspire sana kwenye mavazi yani una
Of course mmoja ya desturi ya Majaliwa Chuga ni kushine. Huwa tunang'aa sana unajua eh? Tunapenda kupendeza kwa sababu umaridadi unaficha umaskini, umaridadi unaficha njaa. Hata mtu kama ujala akikuona uko vizuri hawezi akakuwazia mabaya. Yeah.
So unakaa kinamna gani mtu anakaa au kibaka tu fulani ana na mtu akupi mchongo unajua eh?
Alafu msanii tena natakiwa angalau kuna vitu vinakubeba kabla hujakutana hata na customer au hujakutana na wateja wako au mtu ambaye unataka kufanya naye deal fulani.
Arusha ni moja kati ya miji mizuri sana Arusha, na inapendwa na watu wengi Magga V au vipi? Bana, niambie feeling ambayo unaweza kuelezea kwa Arusha. Pengine najua kushaelezea sehemu nyingi, lakini what's your feeling mpaka tunafahamu ngoma yako ilikuwa kubwa sana Chuga kama Paris, ya kupelekea kufananisha na hivyo. Tunafahamu Paris ni mji ambao ni mji mkuu wa Ufaransa of course, mpaka ukapata hiyo feeling ya kuita hivyo. Ni nini ambacho exclusive classic kulikiona ambao ukatoa ile ngoma?
Of course Arusha kwa ukubwa wake na vitu ambavyo vinazalishwa hapa ndani ni zaidi hata ya Paris, japo tu mimi nilipa nafasi ya kuwa tu kama Paris kwa sababu kuna vitu vingi vipo hapa na vinapatikana, lakini sehemu kibao ndo wanaenda kupata credit kwa kupitia hapa. Kama Tanzanite inaenda inauzwa, inatokea hapa lakini inaenda inauzwa sehemu nyingine. Arusha ipo nafasi yake, umeona eh? Ma vitu kibao yanatokea tu hapa Arusha na yanafanyikia hapa hapa Arusha. Kuna madini tofauti tofauti, hadi madini ya mawe ya kutengenezea magorofa, umeona eh? Mavitu kibao sana yanapatikana hapa, milima Kilimanjaro, ukienda mbele Kidogo tu ni Moshi, lakini tumepakana nao ni Arusha. Meru ni hapa hapa, ziwa tunalo, unaona eh? Kwa hiyo ni kama Paris wameshindwa tu kutubuildia kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Tunaona Arusha imekuwa kama imejitenga tenga sana, najua eh? Zile mambo za hapa na pale, mambo ya kujitenga tenga. Kwa hiyo inapoingia chama tawala inaangalia huu mji unajifanyaga watu fulani sana. Kwa hiyo kuna vitu vya msingi hatuvipati, lakini Arusha tungewahi kupata hivyo vitu, hata wageni wakija hapa hawawezi toka, kwa sababu hali ya hewa ni 50-50, na ukitaka kwenda sehemu wote lazima upitie hapo. Ukitaka kwenda Ngorongoro utapitia hapo, ukitaka kwenda Serengeti utapitia hapo, ukitaka kwenda sijui Tarangire utapitia Arusha. Kwa hiyo Arusha ukichunguza kiundani ni sehemu moja, ni Geneva of Africa ya. Yeah.
Na kama tu ulikuwa ufahamu mtazamaji wa Kiswahili TV, Arusha bado ndo katikati ya bara la Afrika. Ukitoka Arusha pale maeneo ya Mnara wa Saa, ukishuka Johannesburg South Africa, utafika the same time na mtu ambaye atafika Cairo Misri. Au vipi eh? Ili mradi tu muwe mmetumia speed ambayo inalingana. Maggav, tupige story kuhusiana na muziki. Muziki bana, bila muziki na bifu vimekuwa vikienda sambamba, na kuna wasanii ambao wamekuwa wakubwa, wamehit kutokana tu na kuwa na baadhi ya beef na show zingine kama hizo. Kwa upande wako unaamini katika beef kwamba inaweza kapushi msanii?
Of course kuna bifu ina push na kuna bifu inashusha. Ya, kuna bifu kama sio bifu za kibiashara na mmeorganize mfanye biashara kwa namna moja ama nyingine inaweza ikashusha au ikapandisha. Yeah.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao imeshawahi kuwatokea hiyo kwa watu kadhaa hapa Chuga kama Brother Fido, Gentries na watu wengine kadhaa ambao umeshawahi kutofautiana nao. Ni bifu gani ambayo unaona ilikupa mileage na ni bifu gani ambayo unaona ilikushusha tu, ilikuwa ya kimieusho?
Of course mimi bifu tunazofanya sisi ni za faida na hakuna bifu ambayo tunafanya kwa ajili ya hasara, kwa sababu kila kitu tunachofanya sisi tuna bifu na mziki na tunabifiana, tunadisiana kwenye mziki. Hakuna bifu ambayo tunaleta eti ya kuja kwenda kuleteana mavurumai sijui nini. Japo sometimes inafika mahali watoto wanatamani kuleta hizo vurumai, lakini hapa hawawezi, si unajua tena lazima watachemka, umeona eh? Kwa sababu sisi tuko kwenye mainstream na tuna watu wetu na nyuma yetu kuna watu ambao wanatufuatilia. Kwa hiyo hamna mtu anaweza akatuletea shida. Kwa hiyo kama ni bifu ya mziki tunafanya bifu ya mziki. Umeona? So ifike mahali watu wanaanza kama sasa hivi wanatamania na Arusha inashuka kwa sababu watu wanaogopa. Ukimdisi mtu badala ya kujibu eti anakufuata na mapanga. Hiyo ni ujinga huo. Njoeni eh. Bero mi face to face kama unaweza, lakini sio habari ya kuja kuleteana polisi na kuleteana noma zisizo na msingi. Yeah.
Bana, fresh production yako umeshafanya na studio tofauti, lakini most sana imekuwa ni Fex Kalizoni kule. Why pale imekuwa ni hit nyingi sana unazifanya pale na kidogo umekuwa kama studio nyingine sio sana. Kwa nini?
Of course mimi naenda na wakati, na wakati ndio kitu ambacho nataka tuzingatie. Kama mwaka jana wote na mwaka juzi nilikuwa sijacheza sana Kalizoni. Huwa nimecheza na DM Record kule kwa Dion. Hiti zangu nyingi zimetokea kule, na mwaka huu ndo nimeamka na Kalizoni, na Kalizoni mara nyingi huwa na base kwa sababu ni production ya nyumbani kwetu, ni home production. Pia mimi ni mmoja wapo kati ya wahusika, kwa hiyo ni lazima nipendelee sana nyumbani.
Wewe ni moja kati ya wasanii wakali sana kwenye jukwaa. Shatizama show zako nyingi sana, ni moja kati ya best performer kwa upande wangu kutokea Arusha na Tanzania kwa ujumla. Watanzania wengi kwenye performance wamekuwa sio poa sana, lakini wewe una nafasi yako kwenye performance, vile ambavyo unacheza, vile ambavyo una imba na nyimbo zako umezishika fresh. Nini siri ya hilo?
Of course ni juhudi, na mpaka sasa hivi naendelea kufanya vizuri kwa sababu kuna vitu nilikuwa natumia ambavyo vingeweza kunisababisha nisiwe mkali kihivyo, kwa sababu nilishavishtukia mapema ambavyo vilikuwa vimeshazidi kuliko kazi zangu, kama company na pombe, umeona eh? Ni vitu ambavyo vilikuwa vinachukua msingi wa maisha yangu, na mimi nikiangalia sasa hivi niko kwenye peak, nikicheza vitanishusha, umeona, japo nilikuwa na uwezo wa kuperform mkubwa zaidi, lakini nimegundua hivyo vitu nikivipa back, yani nikivipa nafasi pembeni, uwezo wangu utazidi mara saba ya pale nilivyokuwa. Na kama sasa hivi na uwezo wa kuimba live band, na uwezo wa kuimba live, nilikuwa siwezi kuimba live kwa sababu unakuta unatupia vitu vingi mpaka pumzi inakuwa ni chache. Lakini kwa sasa hivi nimejimake, naweza kuperform live na watu wengi wananiogopa mimi kwa sababu mimi ni mbaya jukwani, hamna mtu ananiambia kitu. Kwenye kuimba pia ni mbaya, lakini kwenye show ndo usiseme, hawaniwezi. Wananiwaza hapo, tutakutana mtaani, wataringaringa mamtandao, lakini kutana kwenye show mashabiki wanasema Magga show kweli tuna we appreciate, wanakubali hao. Yeah, wana appreciate, wanakubali.
Show gani ambayo unaikumbuka sana katika historia yako ya muziki mpaka hivi sasa?
Of course show ya mwisho tu ambayo kidogo ilinivunja mguu ilikuwa ni show ya funga mwaka ilifanyika Kokoriko. Ya of course ile show mguu ulitenguka kabisa, hakuna ambaye anajua, lakini mimi kwa ajili tu ya naheshimu mashabiki wangu, nilikuwa naumwa na mguu kiasi kwamba ingekuwa ni mtu mwingine line line asingemalizia show, lakini mimi nilijikaza nikasema, ah, wacha mashabiki wamekuja kwa ajili yangu, niwape vitu wanavyotaka, afu mimi nitaugulia maumivu mbele ya safari.
Unajua nilikuwepo pale, ulikuja ukiwa unaumwa au ni pale pale? Kwa sababu watu ulipanda vizuri, ghafla ndo kabisa ikakataa, ukawa unachechemea, lakini bado ukaendelea kuku.
Of course pale nilipanda nikiwa mzima kabisa, na show ilivyoanza ilikuwa ni watu wanajua kabisa mimi ni mtu wa kuua. Of course hata wachawi wangu walijua kabisa hata kama tunamloga lazima atumalize tu. Kwa hiyo mimi nilivyoanza kuimba ile, mashabiki walivyoanzisha shangwe nyingi, unaona. Furaha ikipitiliza sometimes unajiuliza nifanye nini jamani, mbona watu washanipokea hawa? Unatamani hata ujinyonge yani, maana una ile raha inapitiliza, umeona? Ikawa sasa ikawa raha imepitiliza, nikaruka kimo cha mnazi. Yaani ile shangwe nikacheza nikaruka juu, umeona? Kutua chini. Kumbe ni mbali, sifiki chini. Ile nimefika chini nikashikawa kama gololi imehama kidogo. Of course maumivu niliyopata ni makubwa sana yani. Ingekuwa ni mtu wa kawaida asingeweza endelea na show kabisa.
Ilikuwa ni moja kati ya show kubwa Arusha, na Magga V pia aliweka historia pale, lakini pia show kubwa Stadium pia Magga V ashafanya, au vipi? So iko poa, asante sana kwa kuendelea kutazama Kiswahili TV. Still bado niko na Magga V, au vipi eh?
Of course tuko pamoja na mabraza waoga bado wapo kibao. Unajua malegend kibao wako hapo town eh? Wako hapo town kama weusi wako hapo town miaka mingi, hawaonekani wakitoa msaada wowote kwa machaliwa huko nyumbani, au sio, ambao wenye uwezo. Wako mabraza wamekaa pale miaka mingi sana. Sasa wenyewe wakifa, Arusha itabaki nani tena? Sisi ambaye tunajituma tukijisogeza hapo mjini, hawataki hata nafasi zetu tuzishike, umeona? Si kitu kizuri, wala siwasemei kwa ubaya. Mimi nimekuwa pia nikiwaandama andama kwa sababu wenyewe wana nafasi. Wafungue milango na machizi na wenyewe tushaini bwana, au sio? Yeah.
E bana, tuongelee vile ambavyo unajibalance muda wako kwenye muziki, unatoa audio, unatoa video kali sana, unafanya media tour, lakini I hope kuna mbishe nyingine unafanya nje ya muziki. Mgawanyo wako wa muda na mambo yako.
Of course ni kujitambua na kujielewa. Mimi ni shefu since day one, watu wanajua mimi ni mlamba mwiko, napika vizuri tu, niko naishi na walami. Kwa kawaida kazi za watu kama sisi huwaga ni kazi za masaa. Na ukizidisha masaa kuna overtime hapo utapewa na masafe charge na manini. Kwa hiyo mimi nazingatia muda wangu. Kama nikiona sihitaji overtime, nafanya kazi masaa yangu 8, nikitoka nakuja kwenye shughuli zangu za muziki.
Yes, tuongelee project zako. EP, album ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kufanya pia ukubwa wako ukaendelea kudhihirika kwa sababu video kali unayo since day one. Sija kuona ukiwa umefanya video local quality sana, mavazi fulani ya kinyama, mpangilio wa kikubwa. Kuna mpango wote wa kutoa EP au album?
Of course EP na album kwa hapa town unahitaji ufanye nguvu kubwa sana, ndio maana umenikuta mimi naachia ngoma kila baada ya mwezi. Hiyo ni zaidi ya EP na album. Kwa hiyo mashabiki wangu natakuwa warizike na mimi, sababu nikiwapa EP nyimbo zingine hawatazisikiliza, hazitapata ya time, zitakuwa zimeenda bure. Lakini nikiwapa nyimbo moja moja kwa wakati wanazidi kunielewa vizuri. EP itakuja, lakini ngoja kwanza tuvuruge soko, tuhiti hata zaidi ya hapo Bongo, tuhiti kimataifa, kwa sababu sisi hatutegemei soko la hapa nyumbani zaidi. Kwa hiyo tukisha Mungu atabariki, kwa sababu tumetoka mbali na sasa hivi tulipo tunakaribia kufika. Nchi ya ahadi tunaiona kabisa pale, ni sisi kutokukata tamaa. Misri tushaiacha, kwa hiyo hatuwezi kata tamaa. Umeona eh? Kwa hiyo watu wakae wavumilie, EP zitakuja, lakini si kwa sasa. Kwa upande wangu Magga V bado EP siwezi achia, kwa sababu nataka nyimbo zangu zote watu wangu wazipate kwa wakati na wapate vizuri.
Magga V muziki wake na kuandikiwa nyimbo sio dhambi na nini. Ushawahi kuandikiwa nyimbo au isha kutokea situation kama hiyo?
Sijawahi andikiwa nyimbo, lakini kutupiwa tupiwa mawazo, nimewahi kutupiwa sana mawazo. Sometimes tunapokuwa tuko studio pale, siwezi nikajikuta niko mwenyewe. Kwa watu ambao tunajua muziki ni ushirikiano, nakuta niko na producer wangu au niko na wasanii wawili ambao wako hapo studio.
Akati naandika andika pale, kwa nimeandika mistari miwili, hiyo miwili mingine haiji, ukajikuta mwingine naye, babako hapo kitupia au vipi? Naona mbona baba hiyo jijo natupia ya. Vitu kama hivyo vipo studio. So kuandikiwa lyrics nyimbo nzima sijawahi kuandikiwa.
Mtu akiona video yako iko quality, mtu akiona audio yako quality, mtu akiona umevaa fresh, anaona tu huyu mtu huwa anaenda smooth. Nataka uniambie leo kitu gani katika muziki ambacho kilishawahi kukukata vibe kinoma, ukaona hii challenge da, mbona kama imenileta sana?
Of course mambo ni mengi sana, hata nashindwa kuelezea yote, lakini kwa sababu ni talanta na Mungu ametupa, tunastili kufanya tu, kwa sababu hapa Arusha watu wengi hatupendani pia. Muona jilas game yetu yenyewe ndio hii hapa ya Arusha, labda tuiokoe Arusha yetu tupate mashow. Mashow sasa hivi yenyewe hamna. Show zikitoka huko mikoani zikiletwa hapa Arusha, hao watu wa mikoani wanapendelewa. Sisi watu wa nyumbani japo tunakaa kwenye mageto yetu, tena tukija kwenye show tunakatwa hela. Unajua tungependelewa hata kidogo na sisi kama show zikija tupewe hata hela ya maana, kwa sababu mimi utanipa hela kwa sababu ni msanii wa nyumbani, hela kidogo haitanisaidia chochote, lakini msanii wa Bongo utamlipia hoteli ya maana, bado utampa hela ya maana, hiyo haitatusaidia sisi, haitatujenga sisi. Umeona eh? Kwa sababu ya kutokuwa na umoja sisi wasanii wa Arusha hatupendani. Umeona?
Ina maana hicho sio kitu ambacho kilishawahi, ni kitu ambacho ni endelevu mpaka hivi sasa. Njia sahihi ya kuiovercome hiyo ni ipi?
Of course sijui, maana Arusha kila mtu anajifanya yeye ni juu. Kila mtu anajifanya ni juu ya mwenzie. Hata sometimes unaweza kukuta mko na mwanao mnapendana kweli, lakini kwenye music ni adui yako mkubwa mbaya, hujui. Hujui, ndio maana hata hiyo kitu inaendelea mpaka Bongo. Sijawahi kumuona brother wote wa Arusha ambaye yuko Bongo kule hata amemshika chali yote, labda kidogo Gentrisi japo hata alishalumbana naye. Ana kijana wake kamshika, lakini katokea huku. Lakini mabraza wa Chuga jamani, tengenezeni basi listi mpya jamani, msing'ang'anie kuchukua tu wasanii wa hapo Bongo. Mara moja moja mnakuja Chuga mnajidai mmeleta hata show, mtapata mafans, lakini mnajidai kwa sumuni la kutafuta hata wasanii wawili au mmoja mwenye uwezo wa kwenda kung'arisha nyota pale Ulaya, pale nani Bongo, ambayo itakusaidieni hata na nyinyi leo na kesho mkitaka kudrop kuna machali zenu mmewaweka, au sio?
Ibana Magga V, wa mtazamaji wa Kiswahili TV anakutazama hivi sasa, mwambie kuhusiana na project yako mpya, vile ambavyo inapatikana kwenye digital platform mbalimbali, jinsi ambavyo anaweza akaipata.
Of course ngoma yangu mpya inaitwa Testi, iko YouTube pale. Andika tu Magga V Maga Double G utaipata. Audio mpaka sasa hivi bado haijaingia popote kwa sababu palikuwa na wapigaji wengi. Piga chini wapigaji. Suni nitawapa utaratibu ngoma itakuwa sehemu gani na gani, nitaiachia muda sio mrefu, nitaachia audio. Na wanaoitaka zaidi waingie Instagram yangu pale, andika Maga Double G, tuwasiliane, kuna mawasiliano yangu pale, naweza nikakupatia hiyo ngoma kuliko wapigaji wa faidi zaidi. Bora hata tuwape mafansi wetu sisi bure ya, lakini soon nitawaambia mziki utakupo wapi, japo mziki zaidi pia ni nyumbani, mahali ambapo tunaishiki kwa amani, pia utakuwepo soon, nitawaachia MP3 yao pale pia.
Bana fresh sana, salute za kutosha Magga V. Kiswahili TV ni home na of course ni moja kati ya watu ambayo unakidhi sana haja za mashabiki wako, umekuwa ukidrop vitu vingi vikali. So I hope kwamba mtazamaji wetu amepata kujua baadhi ya mambo, lakini kama una chochote binafsi cha kushare sasa kwamba bana hii lazima nifikishe kwa mtazamaji wa Kiswahili TV. It's your time to freestyle kila ambacho unataka.
Ya, of course kwa sasa hivi niko na t-shirt mpya brandi Chuga Kalizoni. Kipindi cha nyuma nilitoa t-shirt za Chuga kama Paris. Ni logo ambayo imeingia katika competition kubwa sana, mpaka Zanzibar imefika, Dar imefika, nje ya Dar imefika. Ni brand ambayo imeuza sana. Ni round hii nimekuja na logo mpya pia Chuga Kalizoni, naomba waendelee kunisupport. Logo zinapatikana, wanicheki tu Magama Show, mziki mzuri, logo kali, tuendelee kuishi kwa neema ya Yesu.
Chuga Kalizoni zinapatikana wapi mtu physical akitaka kuja?
Of course Chuga Kalizoni zinapatikana Kalizoni, ukifika pale Kalizoni studio iko soko mjinga Ngarenaro, utapewa maelekezo yote, utaonana na wadau pale, watakuleta mpaka mahali nilipo CEO of course.
Bana fresh sana mtazamaji wa Kiswahili TV, kama ambavyo umetizama basi exclusive interview na Magga V, ameongea vitu vingi sana, ana ngoma mpya au vipi, lakini pia ameongelea kuhusiana na brand ya t-shirt, ameongelea kuhusiana na bifu vile ambavyo hazina maana sana kama zitakuwa ni negative na hazitakuwa zimebase kwa upande wa biashara. Ameongea vitu vingi exclusive yake, kwa nini amekuwa ni performer mzuri kwenye stage. Ameongelea pia kile ambacho kilitokea show ya mwaka jana pale maeneo ya Koreo Kijengo. Of course mguu wake kidogo ulipata hitilafu, lakini aliendelea kukamua hivyo hivyo. So amepata vitu vingi sana. Hii ni Kiswahili TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yako kwa ajili ya kupata exclusive interview nyingi za kiburudani pamoja na michezo. Mimi naitwa Nel IOTZ.
Lakini kikubwa ambacho unaweza nikakusanua ni wewe mjanja ambaye unapenda kutupia mitupio mikali ya Kinyamwezi, usisahau kuwacheki em_clothing_store, au vipi? Wako maeneo ya stendi kubwa Arusha mjini, au vipi? em_clothing ile ya mavazi, au vipi? Ndo ambao kepu amenivalisha, lakini pia t-shirt kali ya kinyama kabisa. Unaweza pale na ukaenda ukapata mitupi yako mikali, kama ni sweta kali za kijanja, kama ni mashati makali, trouser kali fulani hivi, traki za kuvaa na shoes zingine kama hizo. EM Clothing ndo pahala pake, so itakuwa ni mzuka kinoma noma. Lakini pia usisahau Jajas Brand, hawa ni watengenezaji wa suti aka vyuti vinavyokuwa vingi, au vipi? Hip hop sana pale unapata suti yako kali ya kijanja ya kikubwa, lakini pia wanatengeneza uniform mbalimbali za watu mbalimbali. Inaweza ikawa ni kwaya, inaweza ikawa ni kampuni ya ulinzi au vipi, inaweza ikawa ni shule. Jajas Brand ndo sehemu sahihi ya kupata vyote hivyo, na wanapatikana maeneo ya stendi kubwa. Ukifika pale stendi kubwa tu hivi pap, uliza Jajas Brand ni wapi, au wanahusika na masuala ya suti na uniform. Lakini EM Clothing ni zile za kijanja zote, au vipi? T-shirt kali mjini, sweta kali, matisheti makali na suruali kali, pale ndo mahala pake. Na that's my name, I'm out.